Naam, karibu mtazamaji wetu, ikiwa ni tarehe 18 Agasti mwaka 2024, tuyasome pamoja magazeti ya leo Jumapili yaliyotufikia. Hivi leo tunayo magazeti, tunalo gazeti la Habari Leo, tunalo gazeti la Nipashe, tunalo pia gazeti la Zanzibar Leo, tunalo pia gazeti la Mzalendo, gazeti la Mwananchi. Tunalo pia gazeti la Wamachinga, lakini kwa habari za michezo tunalo gazeti la Mwanasport. Karibu tuweze kuzitazama habari zilizojitokeza katika magazeti yote, hasa ukurasa wa mbele pamoja na ukurasa wa nyuma, mahususi kabisa ikiwa ni kwa habari zile za michezo. Karibu. Tuanze na gazeti la Habari Leo, ukurasa wa mbele limeandika SADC yampa tano Samia, SADC yampa tano Samia. Katika habari picha anaonekana Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine mbalimbali wa bara la Afrika upande wa SADC wakiwa mkutano wa SADC kule Harare, Zimbabwe. Habari nyingine iliyojitokeza ukurasa wa mbele wa Habari Leo imeandika Jenista atoa matumaini mapya bima ya afya. Jenista atoa matumaini mapya bima ya afya. Hili ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele limeandika wanafunzi waliogeuza shule vituo vya wavuta bangi ubakaji. Wanafunzi walivyogeuza shule vituo vya wavuta bangi ubakaji. Ndivyo limeandika ukurasa wa mbele gazeti la Nipashe. Lakini pia ipo habari inayoandika Samia aguswa na mnufaika mkopo elimu ya juu ahidi makubwa. Samia aguswa na mnufaika mikopo elimu ya juu ahidi makubwa. Picha inayotamalaki kwenye gazeti hilo ni viongozi mbalimbali wa SADC akiwemo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mkutanoni Harare, Zimbabwe. Lakini pia kwenye Nipashe, gazeti la Nipashe ipo habari iliyoandika Chadema yatoa neno Lissu kuwania urais. Chadema yatoa neno Lissu kuwania urais. Lakini pia ipo habari iliyoandikwa Yanga yatakata michuano ya Kafu. Hili ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele limeandika Zambia yaihakikishia ushirikiano Tanzania. Zambia yaihakikishia ushirikiano Tanzania. Hili ni gazeti la Zanzibar Leo ndivyo linaandika. Lakini pia ipo taarifa imeandikwa wafungwa wafariki Haiti wakijaribu kutoroka. Wafungwa wafariki Haiti, nchini Haiti wakijaribu kutoroka. Na pichani anaonekana pia Dr. Samia Suluhu Hassan mkutanoni Harare. Lakini pia Zanzibar Leo ipo habari iliyoandika Dr. Mwinyi kupokea ndege mpya kesho. Dr. Mwinyi kupokea ndege mpya kesho. Huyu ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambapo imeandikwa kesho atarajia kupokea ndege mpya hiyo siku ya kesho. Na pichani yupo anaonekana Dr. Mwinyi, Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar. Na hili ni gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Mzalendo ukurasa wa mbele limeandika viongozi wakuu SADC wahimiza mshikamano. Viongozi wakuu SADC wahimiza mshikamano. Pichani imetamalaki pia viongozi wa SADC wakiwa mkutanoni, wakiwa wamesimama mkutanoni SADC, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anaonekana katika habari picha.
Mzalendo pia limeandika katika ukurasa wa mbele, wino mzito, imeandika Rais Dr. Mwinyi kupokea Dreamliner mpya Zanzibar. Dr. Mwinyi kupokea Dreamliner mpya Zanzibar. Hiyo ni habari pia imejitokeza kwenye gazeti la Mzalendo. Gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele limeandika waziri kushtakiwa. Mwananchi, gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele limeandika waziri kushtakiwa. Kushtakiwa namna gani? Mtazamaji, unaweza ukaingia ndani ukajisomea kujua ni kwa nini waziri kushtakiwa. Sisi hapa tunakusomea tu ukurasa wa mbele kukujuza yaliyomo kwenye magazeti, hasa zile kurasa za mbele na wino mzito kabisa kwenye kurasa za mbele na zile za michezo. Lakini pia ipo habari iliyoandikwa kwenye gazeti la Mwananchi, mwenza wako unamwomba ruksa au unampa taarifa? Mwenza wako unamwomba ruksa au unampa taarifa? Hiyo nafikiri kwenye mambo ya mahusiano zaidi. Je, mwenza wako hasa pale unapotaka kutoka au unapotaka kufanya jambo lolote, unamwomba ruksa ama unamwaga? Hili ni gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele. Lakini pia ipo habari iliyoandikwa Askofu KKKT alivyoapa kulipa shilingi 250 milioni kwenye kesi ya kashfa. Hili ni gazeti la Mwananchi, mtazamaji, ukurasa wake wa mbele. Lakini pia tunaliangazia gazeti la Wamachinga, Ummy atoa neno panga pangua ya Rais Samia. Ummy atoa neno panga pangua ya Rais Samia. Pichani anaonekana aliyekuwa waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu akisema atoa neno. Gazeti linasema atoa neno panga pangua ya Rais Samia. Hili ni gazeti la Wamachinga. Wamachinga pia limeandika ipo habari inayosema Tanzania Cuba kujenga kiwanda cha chanjo. Tanzania na Cuba kujenga kiwanda cha chanjo. Habari picha pia inaonyesha viongozi mbalimbali wakiweza kutembelea, nafikiri ndo habari picha hiyo kuhusu Tanzania na Cuba. Lakini ipo habari pia kwenye gazeti la Wamachinga imeandika Makonda, Dr. Biteko na Aweso kujadili miradi ya maji. Makonda, Dr. Biteko na Aweso kujadili miradi ya maji. Hili ni gazeti la Wamachinga. Mtazamaji wetu, asante kuendelea kutufuatilia. Tutakaporejea sasa, tutakusomea habari za michezo na hasa kwenye magazeti yote tuliyokusomea, lakini kwenye zile habari ukurasa wa nyuma zilizopewa uzito zaidi. Hii hapa ni BMTV Tanzania, tusome magazeti. Naam, karibu mtazamaji wetu, na sasa ni magazeti kwenye upande wa habari za michezo. Tunaanza na gazeti la Mwanasport ambalo ukurasa wake wa mbele limeandika Azam JKU kanyaga twende. Azam JKU kanyaga twende. Ni michuano mikubwa kabisa kwa ngazi ya vilabu leo, na wawakilishi wa Tanzania Azam FC na JKU kwa upande wa Zanzibar wanategemea kumenyana vilivyo, ambapo Azam ikicheza na APR Apere ya Rwanda. Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti pia ipo habari iliyoandikwa mtaona show. Mtaona show. Pichani ni Aweso, Aweso anaonekana. Mtaona show, Aweso aikamua Simba milioni 100. Aweso aikamua Simba. Awesu aikamua Simba milioni 100. Ipo habari pia imeandikwa kwenye gazeti la Mwanasport, kazi imeanza. Pichani ni nyota wa Young Africans wakiselebrate, wakishangilia Baada ya ushindi wa bao 4-0 wakichakaza vibaya sana Vitalo ya Burundi. Pichani anaonekana mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, Mzize Aziz Ki pamoja na Kennedy Msonda. Na hili ni gazeti la Mwanasport, hususan habari za michezo. Wamachinga habari za michezo limeandika Yanga ya kwapua milioni 20 kapu la Mama Samia. Yanga ya kwapua milioni 20 kapu la Mama Samia ni baada ya ushindi wa jana Young Africans. Na pichani anaonekana rais wa Yanga Engineer Hersi Said pamoja na katibu mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa na captain wa Young Africans Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto, na inaonekana wanakabidhiwa fedha zao zile milioni 20 za goli la mama Samia. Lakini ipo pia habari imeandikwa kwenye gazeti la Wamachinga upande wa michezo, Azam ya waita mashabiki leo. Ni kuhusiana na mechi ya leo kama nilivyokwisha kusomea kwenye gazeti lililopita, mtazamaji wangu wa BMTV Tanzania. Na hili ni gazeti la Wamachinga habari za michezo. Gazeti la Habari Leo upande wa michezo limeandika Fadlu aanza kusaka ufalme bara. Fadlu aanza kusaka ufalme bara. Ni kocha wa Simba ndiye anayezungumzwa hapa. Je, ataanza kusaka ufalme bara? Na mechi yao ni leo mtazamaji, wakicheza na Tabora United pale KMC Complex Kinondoni pale Mwenge. Wakazi wa Dar es Salaam mnaweza kujongea kukaribia pale. Hili ni gazeti la Habari Leo. Habari Leo pia ipo habari iliyoandikwa kwenye upande wa michezo, Yanga yaanza kibabe Afrika. Yanga yaanza kibabe Afrika. Hii ni baada ya ushindi wa jana wa 4-0 dhidi ya Vitalo ya Burundi. Na hili ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Msimbazi habari za michezo, Ateba aikamua Simba milioni 700. Ateba aikamua Simba milioni 700, na nyota huyo Ateba mshambulizi mpya wa Simba akionekana pale pichani baada ya kusaini ama kusinya. Ipo habari pia inayosema tupo tayari kutoa dozi. Hawa ni Simba wakijinasibu hivi, na hili ni gazeti la Msimbazi. Tunaendelea mtazamaji wangu wa BMTV Tanzania. Gazeti la Mwanahabari upande wa michezo limeandika milioni 5 za mama ziko pale pale, na pichani ni wachezaji wa Yanga wakishangilia ushindi wao baada ya kuifunga Vitalo 4-0. Asante mtazamaji wetu wa BMTV Tanzania kutufuatilia, ikiwa leo ni tarehe 18 Agasti mwaka 2024, na hii ilikuwa ni Soma Magazeti ya BMTV Tanzania. Waweza kutufuata pia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X. Karibu, mimi ninaitwa Peter Luse. Asante.